Sabrina, nimekuita ili tujadili lile jambo ambalo liko mbele yetu kwa sasa.
Jambo gani?
Si hili swala la mimi kukuoa wewe.
Sasa kunioa tu, si unakuja tu nyumbani unatolea barua unanioa. Kuna shida gani?
Sawa. Iko hivi. Taarifa njema ambazo naweza nikupe kwa sasa ni kwamba nimekubali, nimekukuoa wewe. Lakini nina jambo moja tu naliomba kutoka kwako.
Jambo gani?
Unajua mahusiano yetu yamekuwa na mambo mengi sana. Kuna vijidudu mtu vilikuwa vimeingilia kati mahusiano yetu. Kwa hivyo nimekaa nimetafakari, nimeona kabisa kwamba kama hii ndoa nitaifanya kwa promotion, yani matangazo, kwamba kila mtu sijui ana taarifa sio na vitu gani, naona kabisa kwamba kuna watu watatuharibia ndoa yetu, yani ndoa yetu inaweza isifike mbali. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari kwa kina, nikasema nimwambie Sabrina kama kuna uwezekano, kama atakuwa pamoja na mimi, hii ndoa yetu tuifanye kwa siri, yani tusijulishe watu kibao, aje tushare hapa sawa, alafu labda akiwepo na baba kwa ajili ya kupiga goti nini, basi hivyo. Unaonaje mpenzi wangu?
Mimi sijakubaliana na wewe. Yaani mimi ndoa yangu ndo kwanza ndoa yangu ya kwanza. Alafu niwe kwa siri? Haiwezekani. Yaani sio tu wazazi wangu, mimi mwenyewe sitaki kuolewa kwa siri. Kwa nini? Yaani kwa nini uniwe kwa siri? Sitaki kuolewa kwa siri.
Sabrina, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua swala la kufanya ndoa sijui mashughuli, sijui matarumbeta, sijui nini, sijui nini, yaani sio ufahari unajua katika maisha eh? Yaani kama utakuwa pamoja na mimi, ukubaliane tu na mimi, tuoane tu kwa siri, yani hata kesho mimi nikuoe. Ubani tu tunapitisha, mpenzi wangu, mke wangu unakuja hapa, tunavimba, tumeoana, mke wangu tunaishi kwa uhuru. Unaonaje? Hebu kubaliana na mimi mke wangu.
Hapana. Sisi kwenye familia yetu hamna mtu ambaye ameolewa kwa siri. Na hata nikienda kuambia wazazi wangu hawatokubali. Kwa hiyo mimi mwenyewe sitaki na wazazi wangu hawataki. Kama ndio ulichonitia iko, mimi naondoka. Kwa hiyo.